Gigi anadai kwamba anataka kuzaa tena na MO-JAY, yani anataka Baba Maira ampe mtoto mwingine wa pili. Ifahamike kwamba MO-JAY amefunga ndoa na mwanamke mwingine kabisa, na hata hivyo mahusiano yake na GIGY Money hayakuwa mazuri. Umeshashuhudia mara kadhaa wakikosana na kulumbana huko mtandaoni na vitu vingine. Sasa hii inakuja wakati ambapo ICU kwa maana ya kile kipindi cha umbea walikwenda kumfuata mke wa MO-JAY, na yeye akazungumza namna ambavyo anasikitishwa na kwa kile ambacho GIGY Money amekifanya. Nakumbuka kipindi kile Mange Kimambi alivyoleta stories za kwamba MO-JAY amempiga mtoto wake. Gigi kuna vitu alivyoandika pia akionyesha kwamba pengine MO-JAY hizo tabia hajaanza leo na vitu vingine na nini, kwamba ni ana ukatili fulani hivi. Sasa mkewe hapa baada ya kuhojiwa na ICU akawa anamtetea, na haya ndio ambayo aliyazungumza.
Mzungumzie mtu kama Mama Maira, kama kuna kitu amefanya Mo kinamgusa, ana namba yake direct. Na sio tu namba ya Mo, yeye ana namba ya ndugu zake Mo, namwongelea mama yake Mo, baba yake, babu yake, bibi yake. Kwa hiyo anaweza kupiga simu, bwana, mimi nimeona hivi. Sio unafiki kwenda kujieleza mitandaoni. Mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anapenda muda wote mume wangu kimkuta. Yaani akisikia Mo limemkuta jambo, yeye ndo anafurahia.
Ah, akisikia
Kwa kipindi mimi sasa hivi nasema hata mume wangu akipita labda pikipiki, Mo binadamu tasema ni yeye kwa sababu ndio ambaye anaonyesha chuki wazi kabisa dhidi ya mume wangu. Mimi sipendi. Sio mara moja, kila siku amekuwa akimuongelea, mara anamuita muuaji, sijui alinipiga mpaka mimba zikatoka leo. Haya mambo ni muda mrefu sana, lakini yani still anakuwa anaongelea. Mume wangu mimi sio mkulima kusema kwamba anaendaga analima analeta chakula nyumbani ama vipi. Mume wangu mimi ni mwandishi, kazi yake inategemea watu. Kwa kila siku hivi Mo kuchafuliwa, akisikia hiki, yani na yeye ndo anakuwa anaongelea msumari. Mimi kusema kweli nachukia. Na sio mimi tu, naweza
Kweli sasa
Inamwathiri.
kusema familia nzima yani haitaki hata kusikia huo upuuzi.
Lakini sasa mbona pia Gigi anachokizungumza au kinachomfanya kinachomliza mitandaoni inasemekana ni habari za ukweli, naye pia sanakuwa ameguswa.
Ameguswa na nini sasa? Kwa sababu sio kweli.
Eh?
Hivi kama hizo habari zingekuwa za ukweli, mume wangu sasa hivi angekuwa
So huyo ni mke wa MO-JAY hapa akieleza kile ambacho anakiita ni kukerwa na tabia za GIGY Money kumshambulia mumewe huku mtandaoni. Na hii nimekueleza imekuja baada ya kile ambacho Mange Kimambi alikiandika kwamba MO-JAY amempiga mtoto wake mdogo kabisa, na ikawa ni story kubwa sana huko mtandaoni. Sasa ICU baada ya kumfuata mke wa MO-JAY, umemsikia haya ambayo ameyazungumza. GIGY Money leo hii ameingia live kwenye page yake ya Instagram na haya ndio ambayo ameyafanya.
Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli, wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani mijuba. Unamiliki hijabu tu maskini, baada ufunge upate hata mtu akununulia abaya, unajua? Si unajua? Au unajua hatujui? Tunajua dingo ya harusi uliazima, shoga yangu. Tunajua ulikodisha, huwezi kununua shela lako. Ui, tunajua sasa nikuonyeshe kana kufuatilia. Nikupige madongo. Ha? Kufuatilia, unafuatilia unaonewa huruma. Wewe tena wewe. Wewe. Uzae haraka kabla mayai kwa baba hajaisha. Maana nina mpango wa mtoto wa pili, afu sitaki kubadilisha baba. Umenielewa? Tena nyinyi, familia nyinyi mloana, kaeni chini mni discuss. I need second baby, mdogo wake Maira, sitaki kubadilisha baba. Mwanangu abidi watoto wote baba mmoja. Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli, wewe mwanamke umeshiba umekamilika, piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani.
Wow, umesikia hayo ambayo GIGY Money anayazungumza akisema kwamba mke wa MO-JAY aliazima hata ile shela ya kufungia harusi, hana hela au vipi? Lakini pia anasema aongee vizuri na ndugu zake kwa sababu ana mpango wa kupata mtoto mwingine wa pili, mdogo wa Maira, na baba huyo huyo hataki kubadilisha baba MO-JAY. Du. Anyway, haya yanatokea wakati ambapo MO-JAY yupo kwenye ndoa na GIGY Money yeye yupo anaendelea na maisha yake mengine. Lakini ndio hivyo, mgongano wa haya maneno huku mtandaoni haujaanza leo. Na kikubwa ambacho mke wa MO-JAY amekuwa akilalamikia ni kwamba GIGY Money amuache mumewe asiendelee kumchafua. Gigi leo anakuja anasema kwamba hiyo haitoshi tu, ana plani ya kupata mtoto wa pili na MO-JAY, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.